Ushaikuwa na rafiki, jamaa, ndugu ambaye kipindi ambacho hana pesa mlikuwa marafiki, alikuwa na tabia njema kabisa, alikuwa msikivu, akikuahidi mambo mema, lakini baada ya kupata pesa tu akabadilika, akawa tofauti, akaanza kuwa na tabia za ajabu, akabadilika, akawa mtu mwingine. Mfano, ushaikuwa na rafiki, jamaa, ndugu ambaye kipindi hana pesa alikuwa ni msikivu, mstaarabu, mwenye tabia njema, lakini baada ya kupata pesa, baada ya kupata cheo, baada ya kupanda grade kuwa mtu fulani, akabadilika. Sasa nataka nikupe somo moja ambalo litabadilisha maisha yako, ila hili somo nakupa kwa ufupi, wewe ndio uende ukatafute ukweli wake. Kuna pepo mmoja mbaya sana ambaye ndiye pepo wa pesa. Mtu mwenye pesa yoyote yule unayemjua wewe, ana huyo pepo ambaye anaitwa Mammon. Huyo Mammon ndiye ambaye anakuingia ndani yako, anakupa pesa, anakupa mali, anakupa kila kitu, lakini baada ya kukupa hivi vitu unabadilika, unakuwa mtu mwingine tofauti. Kama utakuwa sio mtu ambaye unajitambua, utabadilika na utakuwa mtu ambaye unafanya mambo ya ajabu. Baada ya siku unakuja kuishia sehemu ambazo hazifai. Mfano, naweza nikakupa mfano wa P Diddy. Yeah, P Diddy ni mtu ambaye ameingiliwa na Mammon. Kwa sisi ambao tuko spiritual kiroho tunaelewa kuna baadhi ya mambo mtu akiwa anafanya tunajua kwamba huyu sio yeye, bali ni ile nafsi au roho ambayo imeingia ndani yake. Huyo Mammon ni huyo hapa ambaye ndiye ambaye anagawa fedha. Na utagunduaje kama wewe una Mammon? Ukiwa ni mtu ambaye unatoa kitu ili upate kitu, mfano mtu anayetoa kafara ili apate utajiri, mtu ambaye anachinja ili apate utajiri, mtu ambaye anaenda kanisani kwenda kutoa sadaka ili apate baraka. Yaani hii kitu ya kuchukua kitu kupeleka na wewe ukapewa kitu, ile ni Mammon, kwa sababu Mammon anataka umpe kitu ili akupe kitu. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata wachungaji ili kitu hawajui, unaweza ukakuta hata mashehe hawajui hiki kitu, lakini pale ambapo unaenda kutoa kitu ili upate kitu, yule ni Mammon. Kwa hiyo unaweza ukawa unamtumikia Mammon ambaye ni nafsi au pepo chafu bila wewe kujua, na ukadhani uko sehemu salama, kumbe Mammon anakutumikisha. Hata mimi binafsi kuna muda nahisi Mammon yuko ndani yangu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo nafanya sasa hivi, kipindi hicho nilikuwa siwezi kufanya. Kipindi ambacho sina pesa nilikuwa mtu tofauti kabisa na huyu ambaye yuko leo. Alafu cha ajabu sasa hivi nina pesa, sijivunii kuwa huyu mwenye pesa wa sasa hivi, najivunia yule wa zamani ambaye alikuwa ni mimi. Sasa yule ambaye alikuwa ni mimi wa zamani amekufa, imeingia nafsi ya Mammon kwenye mwili wangu, kitu ambacho kuna muda I don't feel myself. Lakini kuna muda nikikumbuka naona bora tu yule chifu wa zamani alishakufa na yeye alikuwa ananiambia nini. Mfano hata wewe, mimi hata kama Mammon yuko ndani yangu, wewe unaniambia nini? Una hela, una chochote? Mimi hata nikifa leo nishafanya kila kitu. Hata leo nikifungwa nikienda jela nishafanya kila kitu. Sina kitu kipi ambacho nitafanya sasa hivi kitanishtua. Hakuna kiasi cha pesa ambacho nitapata sasa hivi kitanishtua, kwa sababu nishafanya kila kitu. Kwenye hii dunia nipo nipo tu, na mimi naamini nishakufa, lakini sasa hivi naishi tu basi, yani I don't feel myself. Kwa hiyo sishtuki, na hata nikifa, nikienda jela, nikipoteza kila kitu, I don't care, I don't give a fuck because nishafanya kila kitu. Hakuna kitu ambacho sijai kufanya. Kwa hiyo usimlaumu mtu aliyepata pesa baadaye akabadilika. Automatic hata wewe utakapopata pesa utabadilika. Sio pesa hizo za kula kwa ajili ya kwenda kunya, pesa ambazo inaweza kukufanya ukasafiri ukaenda popote, ukanunua kitu chochote, ukawa na jumba, una magari, una kila kitu. Mtu mwenye hivyo anabadilika, anakuwa sio yeye. Kwa hiyo usimlaumu ndugu yako akiwa na pesa ameingiliwa na Mammon. Full stop.